Mwenyewe.
Al Ahli Tripoli ni wazuri kuliko Yanga, hapo matajiri na tumempiga.
Nasemaje? Njooni. Ase, habari huko nje achana nayo.
Amtoboe, subiri sasa, kesho mbali, kesho ubaya ubwela, we ubaya ubwela, ubaya
Wewe njoo kesho. Nakwambiaje? Kama uogopi njoo kesho. Kama uogopi njoo kesho. Nakwambia tukutane kwa Mkapa.
Yes bwana, mimi naitwa MVP Most Valuable Presenter Regan Mlai.
Nasema njoo kesho.
Nipo hapa na washabiki wa soka Simba na Yanga. Kesho ni tarehe 19 ya mwezi wa 10, ni dabi ya Kariakoo bwana, na mnaona watu wameshaanza.
Kama uogopi njoo kesho.
Yaani nimefika tu hapa naona hamasa kweli kweli.
Kama uogopi wewe njoo kesho.
Washabiki wa Yanga, washabiki wa Simba wanapiga kelele kweli kweli kuelekea tarehe
Mtani wewe uogopi?
Kuna mfumo wa kuwakalisha
19 ya mwezi huu hapa.
Nakwambiaje?
Ni siku ya Jumamosi bwana, saa
wazee. Kesho watawapa
Kazi ya
11 jioni.
maji
Bwana,
Yanga kufukuza makocha wa
hakuna
yes bwana, mambo
Simba.
kuna timu inaitwa Yanga.
vipi?
Wanakimbia.
Simba
Oi, bwana mambo vipi?
Poa.
Wanakufahamu kama nani na shabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Ashraf Khan wa Yanga Afrika.
Shabiki wa timu gani? Shabiki wa Young Africans. Naona mnabishana na shabiki wa Simba hapa. Una jeuri gani kuelekea tarehe 19?
Mimi na jeuri, mitano iko pale pale. Mitano iko pale pale.
Inasemekana kwamba kikosi chenu msimu huu ni kama kimeshuka kiwango hivi kulinganisha msimu uliopita. Msimu uliopita mliwapiga 5, lakini kikosi chenu kinaonekana kilikuwa cha moto zaidi ya msimu huu. Mnaweza mkatandika kweli goli 5 kama unavyosema?
Mimi nataka kukuambia kwamba kikosi kile ambacho kilimfunga Simba goli 5. Kwanza tulianza na 1-1, 1-2, 1-2. Sasa kesho waje, tano ziko pale pale. Tano ziko pale pale, mitano iko pale pale.
mtani, wewe uogopi?
Wewe uogopi?
Shabiki wa Simba, njoo, shabiki wa Simba. Unaona bwana, umesikia alichokwambia, mnakula 5 kesho.
Hamna, unajua nini brother? Hawa wanajidai kwamba wana timu nzuri. Isipokuwa nikwambie Simba ya sasa hivi ni timu ambayo inafanya vizuri hivi karibuni. Na timu ambayo kesho watawafundisha wazee. Yaani hawa wazee, Yanga wazee.
Wazee ni kina nani hao? Kuna mchezaji gani mzee mtutajie wazee pale?
Wewe uoni? Chama na miaka 35. Huyo si mzee. Pacome anaenda 40.
Mzamiru ana miaka mingapi?
Lakini Chama alikuwa kwenu.
Chama mzee ndio maana tumemwacha sisi. Yaani kesho sisi, ngoja nikwambie ile kauli ya ubaya ubwela itafanya kazi kesho. Ilianza kufanya kazi kwa Al Ahli Tripoli, ikaenda kwa Azam. Kesho zamu yao. Yaani hawa ni ubaya ubwela brother.
Al Ahli Tripoli ni ndanda iliyochangamka wewe.
Yaani hawa Yanga nikwambie, Yanga anatakiwa ajifunze kwa Simba. Kwanza Simba ndio timu kubwa inayotengeneza brand yake na heshima ya mpira wetu hapa Tanzania. Simba imetengeneza nafasi 4 za klabu bingwa barani Afrika.
Kwani mchezaji gani ambaye anakupa jeuri kwamba kesho mnaenda kumchapa Simba?
Kesho huyo Fernandez Mavambo. Ai ai ai, jamaa anapiga handaki. Yaani anapiga mashuti. Mashuti anayopiga Aziz Ki cha mtoto.
Baba bora bora.
Aulize.
Unasikia anakwambia huko mashuti ya Debora Fernandez Mavambo Aziz Ki akasome.
Haogopi huyo.
Brother, huyo Fernandez Mavambo ni mchezaji mzuri sawa, lakini anacheza na nani? Unaelewa? Ni mchezaji mzuri.
Yuko sawa.
Kuna huyo Ateba ni mchezaji mzuri, lakini wanacheza na nani? Angalia viwango vya wachezaji mmoja mmoja, wachezaji walioko Yanga, alafu angalia wachezaji wa Simba viwango vyao vya mchezaji mmoja mmoja. Tofautisha kiungo ya Yanga, angalia viungo wa Simba walivyo uwezo wao. Angalia kwa nini beki ya Yanga inakuwa bora. Ina maana wana viungo wazuri wa kuwalinda mabeki wao. Sawa? Sasa huyu anavyosema Mavambo, Mavambo peke yake hawezi kuisaidia Simba.
Blaza,
Lazima apate msaada.
ngoja nikwambie.
Sasa hamuogopi au?
Huyu asijitetee.
Hamuogopi?
Kwanza ameshakwambia Fernandez ni mchezaji mzuri.
Hamuogopi?
Mpaka hapo ameikubali Simba. Umeona bwana? Ina maana kwamba Simba sasa hivi tumetengeneza empire yetu. Na tuna watoto wanatengeneza chemistry nzuri. Tuna mtoto kama Kagoma, Yusuf Kagoma. Hawa kila mwaka wanasajili wachezaji ambao wako Simba. Walimsajili Chama zaidi ya miaka 7.
Hivi Kagoma anaweza kabato na Khalid Aucho pale kati?
Aucho mzee. Yaani wewe angalia.
Hiyo kitu usiongee, ni hatari.
Al Ahli Tripoli.
Mtu shabiki wa Simba mwingine.
Al Ahli.
Mimi nakwambia usiongee.
Wazee wanawapiga tano.
Kagoma ni balaa kwa sababu mpaka huyo msemaji wao alikuwa anamlilia Kagoma. Anamtaka Kagoma, jamani Kagoma wangu ajitokezee hadharani.
Kagoma wake.
Anamtaka Kagoma. Kagoma kasajiliwa Simba, anamtaka aende Yanga.
Wewe kwani mchezaji gani ambaye anakupa jeuri kwamba kesho mnashinda?
Mimi kama Kagoma ananipa jeuri kwa sababu ni mchezaji wangu namwamini.
Unasikia huko Kagoma anampa jeuri. Hii jezi unaweza kaivaa hadi kesho.
Naomba brother, naomba nipangie kikosi chake cha kwanza cha kesho. Nipangie kikosi chako cha kwanza.
Nakwambiaje, sisi kikosi chetu
Naomba unipangie kikosi chako cha kwanza cha kesho.
Mpanga kikosi chako cha Simba.
Sikia, ngoja nikwambie.
nasema hivi, kikosi changu yeye asitake nimpangie ili wapate mbinu. Sisi kikosi chetu kiko fresh.
Hem tupangie kikosi cha
Mchezaji yoyote analia.
Mimi nampangia.
Simba. Tupangie kikosi cha Simba.
Kuna golikipa anaitwa Kamala Mapini. Yule ni pimpin.
Amefunga magoli ya adhabu na kosi.
Sikia, yule jamaa anadaka hadi nzi. Halafu tuna huku kuna Shabalala. Hapa Kapombe. Ukija hapa katikati kuna ule mtoto mdogo anaitwa Hamza. Ule ni Mtanzania blaza. Alikuwa anacheza South Africa. Ukienda kuna Che Malone Fondoh.